Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam mwanangu kipenzi. Nisamehe sana kwa kukuita kabla hujaingia ndani. Najua unatamani sana kwenda kumwona mke wako na kwenda kumsalimia baba yako, lakini kuna jambo hapa mwanangu. Nimekuita, nahitaji tuzungumze kwanza kabla haujaingia ndani, lakini naomba unisamehe sana mwanangu.
Mama, sidhani kama kuna jambo ulishawahi kukosea kwangu. Najua mama, kila jambo ambalo unalipanga juu yangu huwa ni jambo jema siku zote. Unajua mama, naamini wewe ni mzazi halisi kabisa kwangu. Kwa hiyo kila kitu nachokifanya ni kwa faida yangu mama, wala hupaswi kuniomba samahani mamangu. Niambie tu lile jambo lilokusudia kuniambia. Mama, unapokutana na mimi nakuomba uwe na amani ya 100% kama mimi ninapokutana na wewe nakuwa nina amani sana sana kuliko ninavyokutana na mtu yoyote yule. Mamangu, wala usijali, niambie tu mama.
Mwanangu, nakuomba usiweze kuchukua maamuzi yoyote yale. Baba yako ameshaanza tena mambo yake. Yaani huyu mzee jamani, yaani kuna wazee wengine wanazeeka wana akili timamu, lakini baba yako yaani hata sielewi ni mzee wa aina gani. Tena safari hii kazidi kabisa mwanangu. Sasa nimekuita hapa kipenzi changu, tushauriane, tujue tunafanya nini kuhusu huyu baba yako, asije akaniharibia tena kwa mwinga wangu. Basi mwanangu, tushauriane hapa. Kwa hiyo mme wangu, itakuwa saa ngapi? Unajua mimi nakuuliza kila mara, sitaki kabisa nikosee muda. Kama unavyojua wewe unaendaga na muda, haupendi kabisa kupoteza. Sasa mme wangu, mimi nakuuliza itakuwa saa ngapi ili nijiandae, maana na siku nyingi sijafika bichi. Yaani mme wangu, kwanza nimepakumbuka. Niambie sasa ili nikajiandae, au kama nitajiandaa baadaye nijue. Ila unisamee mume wangu kwa kukuuliza kila dakika.
Hapana, wala hata usio na presha, tutaenda tu mke wangu kipenzi, lakini sio kwa sasa. Wewe fanya shughuli zako tu vizuri kwa utaratibu. Ikishafika mida yenyewe nitakuandaa tu kabla lisali moja mbele. Usijali, tutaenda tu kufurahi mke wangu. Kwani bei gani?
Sawa baba Enjo, nashukuru sana. Basi wacha mimi nikawaandalie chakula, najua mna njaa sana vipenzi vyangu.
Mbona sielewi, kwani kuna nini?
Kaka, hayo ni mambo ya kwenye ndoa tu. Ni starehe ndogo ndogo za kwenye ndoa. Unajua mke wangu na muda mrefu sana sijamtoa auti. Halafu pia kama unavyojua nina furaha zangu moyoni. Kuna jambo jema Mwenyezi Mungu amenifanyia. Kwa hiyo nikaona kwamba sio mbaya tukaenda kujumuika na mke wangu. Na mke wangu ndio maana namuona ana hamu sana kwenda kujirusha viwanja kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni furaha tu ya wanandoa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Lazima mnafanya hata anniversary mara moja moja hata kwa mwaka. Kama unavyojua mke wangu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana, kuanzia kwenye sifuri mpaka leo kwenye kwanza kuhesabu namba, tuko naye pamoja. Kwa hiyo ni haki yake kumtimizia yale ambayo anayoyahitaji.
Sawa basi haina shida. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nikuulize swali kwamba kwa hiyo vipi sasa kuhusu huo mzigo nilokuambia? Maana nahitaji unikopeshe walau kiasi cha 100,000 tu hivi. 100,000 au 150,000, kwa sababu najua kwamba kesho kutwa Kazola lazima atanipa mshahara wangu. Akishanipa mshahara wangu nitakulipa pesa zako zote unazonidai. Najua unanidai pesa nyingi sana, lakini inabidi tuendelee kunidai kwa sababu kama unavyoona hali yangu ya maisha kwa sasa. Tegemeo langu ni kazi unayoifanya na Kazola, na Kazola kama unavyoona haeleweki, ila najua mshahara wangu atanipa tu. Na akinipa mshahara wangu, mi nadhani sidhani kama naweza kaendelea kufanya kazi na Kazola kwa manyanyaso hayo yote. Ila wewe naomba tu nisaidie hicho kiasi cha 100,000 au 150,000 nimalize mambo yangu. Basi nitakurejeshea tu pesa yako. Najua kesho kutwa mshahara utaingia tu. Wala hata usijali.
Utaingia tu mshahara, mimi nitafanya maarifa, nitafanya tu maarifa niweze kujikwamua kwenye hizi shida nilizonazo.
Sasa hebu naomba uangalie kitu kimoja. Zamani ulikuwaga una uhakika wa kupata pesa, lakini leo angalia, unaanza kuniambia kwamba una uhakika kwamba kesho kutwa utapokea mshahara wako kutoka kwa boss Kazora. Sasa hapa kaka, ndo nataka nikukumbushe jambo moja dogo tu. Jifunze kusema asante, jifunze kuwashukuru watu, kwa sababu kama leo umeanza kumwona Kazora hafai na anakulipa mshahara, amekupa kazi tena bila masharti yoyote ile. Ipo siku hata mimi nikukopesha hivyo visarafu, utanisema kwamba sifai, utashindwa kunishukuru, utaanza kunituhumu. Kwa hiyo kaka, kuna wakati watu huogopa sana kushirikiana na watu ambao hawana fadhila. Lakini kaka, sikutukani, sikutukani hata kidogo. Nakukumbusha, jifunze kuwa unashukuru watu, jifunze kuwa unathamini michango ya watu hata kama ni midogo kwenye maisha yako.
Nahitaji nikwambie jambo moja. Kesho tutakwenda kutia saini ya makabidhiano na makubaliano ya kule kwenye mradi wetu. Lakini pia kutakuwa kuna wawekezaji ambao wanahitaji kuwekeza pale kwenye ploti yetu. Kwa hivyo tutakutana watu wengi. Kuna jamaa zangu wengi ambao wako pale kwa ajili ya kuweka mambo yetu sawa. Kuna jamaa aliyekuwepo anasimamia mradi toka mwanzo, ni jamaa wangu sana ambaye tulikuwa tumepanga hadi kuja naye hapa kwa home. Lakini pia tutakutana kina Kazora, tutakutana wakurugenzi wengi wengi, watendaji na viongozi wa serikali mbalimbali. Kwa hivyo nakuomba sasa ujitahidi uweze kulinda huo mdomo wako na kulinda hisia zako. Uheshimu kikao na mazungumzo yetu. Usizungumze isipokuwa nimekuruhusu mimi uzungumze. Jitahidi sana mke wangu hapo kesho usiniangushe, ndio maana nimekuambia mapema ufanye maandalizi.
Sawa mme wangu, nashukuru kwa kila kitu unachoniambia. Nashukuru kwa kunishirikisha kila kitu najua. Maendeleo ya kazi, kusaini mikataba, na hivyo vyote mme wangu unanishirikisha mimi. Tunaitana mke na mume, kusaini mikataba mbalimbali, tunalala pamoja, tunaamka pamoja, tunaenda kutembea. Lakini mme wangu, kasoro kitu kimoja tu, bado haujanitimizia. Na wala sioni hata dalili cheti cha ndoa mme wangu. Tunaitana mke na mume, ni kinyume kabisa mme wangu. Bado haujanioa, bado sijaona cheti changu cha ndoa. Hicho tu mme wangu ndio bado. Sasa mme wangu, niambie, lini tutafunga ndoa? Lini tutafanya sherehe yetu? Niambie mme wangu. Najua mengi sana unanitimizia. Kasoro kitu kimoja tu, nacho ni muhimu mme wangu. Nilikuwa naomba baba, mwanangu, nilikuwa naomba walau mtoe hapa Sofia, muondoke hata siku mbili, mkale maisha huko hata hotelini mwanangu, mkakae tu siku mbili ili nijue au tufahamu mwanangu tunafanyaje kuhusu baba yako. Kumbuka ni mzazi wako, lakini baba yako ana mapungufu makubwa sana. Kwanza ni Mungu saidia, Sofia hakufikia tu sebuleni, alifikia jikoni kumwandalia babako chakula. Yaani maneno aliyoyaongea mwanangu, yaani babako kasahau kabisa, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha yote hayo, lakini yeye wala dini sasa hivi hata haimwingii wala hata hakumbuki chochote kile kwenye dini, hata sheria za dini yeye hazijui, mahitaji ya mwanamke hayajui. Sasa babangu, mimi nilikuwa naomba ufanye hivyo ili tuweze kurahisisha babangu. Yaani mwanangu, mimi hofu yangu kubwa, mwinga wangu Sofia akija kusikia hayo maneno babako anayosema, eti anasema Sofia ni mchawi, eti kakuloga wewe kwa sababu unafua nguo, unapika chakula. Sasa mimi sitaki kabisa mwenga wangu ukilinganisha na hali alionayo na hiyo mimba jamani ilivyokuwa kubwa hivyo, mwisho mtoto wa watu tumpe stress mwanangu. Kwa mwanangu, naomba ufanye hivyo na kuomba, lakini au unasemaje mwanangu?
Jamani baba, ya Rabbi, wazazi wangu, wazazi wangu, nimekukoseni nini kijana wenu? Au mama, nifanye Jambo gani la kumfurahisha baba yangu? Kila kitu nachokifanya kwake hakina maana. Kila jambo nalolifanya kwa Sofia kwake linakuwa baya. Sijajua ni kwa nini anamchukia mke wangu. Mbona mke wangu hana tatizo naye? Mbona mke wangu hana kinyongo? Mke wangu hana kisilani kabisa na baba. Kwa yote alomfanyia, alotaka kumsababishia kifo na kifo cha kijana wetu tumboni. Lakini mke wangu hakufikiria kulipa kisasi kwa baba au kumchukia. Ndiyo, anazidi kumpenda. Mungu wangu, mama yangu, nifanye nini mimi mama?
Babangu, mimi mbona sina kosa lolote lile? Mimi sijafanya kosa lolote lile. Hata huyo mganga mimi simfahamu. Sijui unasema sijui unyanyasaji wa kingono, yaani mimi hata sielewi kabisa. Jamani, hamnionee huruma. Na huu uzee wangu wote huu jamani, mnaniweka jela kweli? Afande. Babangu afande, mimi unavyoniona hivi sijiwezi. Mimi ni mzee sana. Kwanza na magonjwa mengi na matatizo mengi sana. Sasa mnavyonileta kwenye hili eneo la jela, huu mselo, mnanipa wakati mgumu sana kutokana na afya yangu. Yaani mimi kwa kweli, naombeni jamani mnitoe humu. Baba, naombeni jamani mnisaidie, mimi sihusiki. Sijui chochote jamani kinachoendelea, hata mnavyoviongelea mimi hata sielewi jamani. Mimi sijahusika kabisa jamani na hayo maswala mnayoyasema yote hayo.
Mama, unaweza ukawa hahusiki kwa kile unachokizungumza wewe, lakini wewe ukawa ni njia ya kuwafanya mabinti waende huko. Unapokuwa mtu mzima ukikosa busara ni jambo baya sana. Hebu angalia, wewe ndo mshauri mkuu wa kumshauri kwenda kwa mganga, na wewe ndo umempeleka kule. Kwanza inaonekana wewe ni mwenyeji wa mganga huyo, sio mara moja kwenda kwa huyo mganga. Binti huyo anavyodai, baada ya kufika huko, wewe ulikuwa ukifahamiana na mganga vizuri sana, mlisalimiana na mliulizana habari za siku. Kwa hiyo inaonekana ushapelekaga mabinti wengi sana kwa huyo mganga. Tunahitaji tukuchunguze vizuri, tukufanye mahojiano tena, ikibidi tutatumia nguvu kama hautakuwa mwelewa wa kujibu majibu kwa wakati. Najua mama, hii inaweza ikakugharimu sana, kwa sababu hili swala wanaliingilia kati watu wa ustawi wa jamii na watu wa haki za binadamu. Mama, inabidi ujiangalie sasa.
Oh, ati ni kweli nimekuita hapa nikiwa natambua kwamba ulikuwa unaumwa na mama yako alikuwa ni mgonjwa pia, lakini bado inaonekana utendaji wako wa kazi uko chini sana ya kiwango. Nashindwa kuelewa kwamba tatizo ni nini, na kama unavyojua kwamba ulikuja hapo kaahidi utendaji mzuri sana, mkiwa mko wawili na ndugu yako, japo sijui ni ndugu yako au ni rafiki yako, lakini rafiki yako inaonekana utendaji wake wa kazi ni mzuri sana na anaenda vizuri, sijaona tatizo kwake, sijaona changamoto au mgogoro wowote ule. Kwa hiyo kukuita hapa kwanza ni kama kukuonya, kujua kwamba kwa nini kazi zako zinazorota kiasi hiki na unashindwa kutimiza majukumu yako kwa wakati. Hata kama mtu unaumwa, huwa kuna likizo zinazomfanya mtu awe vizuri kwa wakati. Sasa unaweza ukaniambia changamoto ni nini na shida nini inayokukwamisha kila mara unakuwa haufiki kazini kwa wakati na kazi zako huzifanyi kwa weledi? Hmm?
Ni kweli mkurugenzi msaidizi, unachokizungumza ni sahihi kabisa. Utendaji wangu wa kazi umebadilika, hauko kama zamani. Ni kweli kabisa, wala hata haujasema uongo. Lakini ni mimi mwenyewe ndo niliyosababisha. Nilijiingiza kwenye vitu vya kipumbavu. Tamaa zangu ndo zilizonisababisha mimi. Nilienda sehemu, mambo niliyofanyiwa ni aibu hata kukusimulia mzee Rabani. Ni aibu, yaani nashindwa hata nianzie wapi. Hadi sasa nimefungua kesi ya malalamishi. Nimefungua kesi huko mahakamani. Yaani nashindwa hata nianze kusimulia wapi. Lakini naomba tu nikusimulie. Sijui nianzie wapi mzee Rabani, maana akili za kuambiwa hizi kila kitu ni tatizo kubwa sana.
Nimejifunza vitu vingi sana. Yaani neno tamaa nimelielewa vizuri sana. Mimi nilikuwa na tamaa. Yaani mzee Rabani, nashinda hata nianzie wapi. Nikikusimulia utanionea huruma sana, lakini utaniona ni binti mpumbavu, sina akili. Yaani sijielewi kwa kila kitu, nashinda hata nianzie wapi kiukweli. Mzee Rabani. Hivi uteleza hakomi eti? Hakomi? Hanijui vizuri mimi. Hata hivyo ashukuru Mungu. Mzee Rabani ametoka kunionya tu hapa juzi. Tofauti na hivyo, yaani ningemfanyia kitu kibaya sana, asingenisahau. Sijui anajilingishia hizo nywele zake. Nywele zenyewe basi ni nywele au ni liwigi? Yaani na uwezo wa kuingia humo ndani nikakutolea liwigi nikakuaibisha mbele ya mzee Rabani, ndio utakaponijua mimi ni nani. Msichana mwenyewe kutwa nzima unajipodoa. Yaani wewe haujui waume za watu wanavyouma. Sasa humo ndani mnaongea manini? Na hivyo tu mimi sisikia hapa. Lakini ingejua angalau mnaongelea manini moyo wangu ukashuka basi. Lakini naumia sana. Mume wa mtu anauma jamani, anauma, lakini basi tu. Ukiongea mtu unaonekana mbaya, lakini mimi siwezi kuvumilia. Lazima leo utanitambua, nasema utanitambua tena mbele ya huyo mzee. Uvumilivu umenifika mwisho. Subira yangu imeisha.